Nafikiri msajili wa michezo yuko hapa. Naam? Aliweza msajili wa michezo wako na mtu kasogea pale. Ni wewe? Eh? Okay. Msajili wa michezo nilitaka mkamilishe taratibu za Simba. Simu zimekuwa nyingi kwetu na mimi nisingependa kuanza kutoa maoni na kuingilia mchakato. Na niwahakikishie tu wapenzi wa michezo, kama kuna kipindi sheria zitafuatwa na kanuni ni kipindi hiki cha uongozi wangu. Na msajili kwa mujibu wa taratibu anapokamilisha awajulishe wahusika waendelee. Si tusingependa kama waziri kila mara kuanza kutolea ufafanuzi jambo hili, katiba yao imekuwa hivi, wamefikia hatua hii. Hapana, kwa sababu ni jambo la kitaratibu, kanuni zipo, sheria zipo. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba mnakamilisha haraka. Bado ndio msajili? Sasa usipite hivyo, rudi kule. Ushakaa kwenye buffet unapakua peke yako bila kujali wenzako. Simama tu hapo. Kwa sababu unapopita pia uangalie na wenzako wako kazini hao. Jambo la Simba kamilisha. Na nimeambiwa nataka kuniona, mimi usinione. Si kanuni unazijua? Sheria tunajua. Kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria tekeleza. Ile gari ikiitwa ST maana yake taratibu, sheria na kanuni. Kamilisha, na ikiwezekana kabla mwezi huu wape majibu wanasimba waendelee na utaratibu wao. Kwa sababu tukianza kuonana hapa tutafikia hatua lazima unajua mheshimiwa waziri alielekeza hivi, unaanza kuingizwa kwenye mambo ambayo hata sio kwako. Viongozi na watendaji wote, as long as wewe ndio msimamizi wa taratibu, wewe ndio mwenye sheria, simamia sheria, simamia kanuni, kamilisha, wape taratibu, waendelee na mchakato wao wa kutengeneza katiba itakayoweza kupata. Kama kuna watu wengine wanaingia kuwadhamini ewala, kama kuna shareholder wengine wanaongeza ewala, kama kuna nini, lakini tunachotaka sisi tuone timu hizi zikifanya vizuri na hakuna changamoto ya kiongozi au ya kikatiba ambayo sisi kama serikali jukumu letu kufacilitate na kuwatoa kwenye hiyo mikwamo. Kwa hiyo nafikiri hilo limeeleweka, si ndio ndugu yangu? Appointment yako wewe wape watu wa Simba huko waendelee na mchakato wao, na kabla mwezi huu jambo hilo limefanya nini? Tumeelewa baba?